Akida nilisema mara moja kwamba anasema huyu, anasema Biblia yangu ya Kiingereza anasema after he had finished all that he had to say in the hearing of the people, he went to Capernaum. Now a Roman centurion slave who was highly regarded by him was sick and on the verge of death. Sasa huyu anasema huyu alikuwa ni askari wa Kirumi, alikuwa sio Myahudi, alikuwa ni Mrumi. Sasa tukisoma akida, najua jambo lolote usipolielewa halikupi mvuto. Amina. Anasema now a Roman centurion slave. Huyu ni kiongozi yani wa kikosi wa Kirumi, ni Mrumi, askari mwenye cheo, yuko kwenye jeshi la Kirumi. Alikuwa na mfanyakazi wake ambaye alikuwa ni tegemeo, yani kama bodyguard wake. Alikuwa anaumwa sana kiasi cha kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Naomba uelewe, uelewa unaleta nguvu. Anasema huyu askari mwenye cheo kikubwa Mrumi aliposikia, ule mstari wa 3, aliposikia habari za Yesu alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Huyu ni boss, anawatuma chini, ni askari mkubwa kwenye jeshi la Kirumi. Anasema mstari wa 4, nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Maana alikuwa ni askari, ni mtu mwenye cheo, ni tajiri, ana fedha, alijenga mpaka nyumba ya Mungu ya kuabudia ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mkubwa tu. Amen. Ana nafasi yake. Akasema anastahili ili ombi lake msaidie. Ni wazee, alituma wazee, watu wa kuheshimiwa. Mstari wa 5 anasema, mstari wa 5, Mstari wa 6 anasema, basi Yesu akaenda pamoja nao, hata alipokuwa si mbali na nyumba yake yule askari akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Sasa mara nyingi hapa watu waga wana tafsiri zao za uongo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Za uongo tu ambazo shetani anajaribu kukufunika au waga anajaribu kufunika watu wasiweze kuona kitu kikubwa kilichojificha nyuma ya hili jambo. Oh, yule mtu alikuwa na mambo yake ndani ya nyumba, hakutaka Yesu aingie. Hii no. Yesu ni Mungu, anajua kila kitu.
Anajua kila kitu. Yesu yeye anamsifia, watu wanajaribu, shetani anawafunika wasione kitu. Siri na neema iliyojificha katika sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 7, mstari wa 7 anasema, kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ina maana gani? Kanisa, hii ina maana gani? Hii ina maana gani kwetu?
Naitambua mamlaka alionayo Yesu.
Bwana asifiwe. Yaani kanisa, yaani naomba Mungu kila mmoja wetu apate kwa sehemu yake, kwa ufunuo wake, huyu Kristo Mungu tunayemwabudu, tukimuelewa na Mungu atupe, atatupa, anaondoa utando katika macho yetu wa kujua Yesu anapoongea, anayeongea na mimi ni nani kwenye maisha yangu ya kila siku. Unajua tunapozungumza hivyo wapendwa, nilikuwa na tafakari juu ya maisha ya Petro. Ile Luka sura ya 5 tunaijua vizuri. Petro akamwazima, Petro akaazima boti kwa Yesu, Yesu akaazima boti kwa Petro, akaitumia kwa ajili ya kuhubiria watu, kuwafikia watu, ujumbe kuwafikia watu. Amemaliza, alafu anamwambia Petro, hebu tupa nyavu zako ukavue samaki. Petro akafikiria, akamwambia Bwana, usiku kucha tumetafuta samaki hatukupata kitu. Na kwa kawaida samaki hawapatikani mchana, wavuvi wote wanaelewa samaki wanapatikana usiku. Usiku ndio samaki wanatembea. Lakini akasema, kwa mamlaka ya neno lako nitaenda kuzitupa nyavu. Sasa yani kuna mazingira ambayo Yesu anaweza mara nyingi akizungumza kitu, akisema neno, sisi hilo neno tukalitendea kazi, tutamwona Yesu kila siku na katika mazingira ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeitwa, tumeokolewa, sisi ni wana wa Mungu.
Lakini tunaishi kila mmoja wetu ambaye sasa haya ni maamuzi, maana Mungu, mimi niliwaza, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaza kuna siku Yesu aliingia kwenye hekalu akamkuta mtu ana mkono uliopooza miaka na miaka tangu alipozaliwa. Na watu wakawa wanamwangalia Yesu kwa makini, Mafarisayo, kuona kama atamponya siku ya Sabato. Yesu, unajua Yesu anataka kumsaidia kila mtu akimwona na tatizo. Hivi sijui kama unaelewa moyo wa Yesu. Kila mtu anapomwona na tatizo, haijalishi anahatarisha maisha yake, lakini anataka amsaidie. Alipomwona mkono wake umepoza, akamwangalia, akasema, akawauliza wale watu, akasema hivi, ni halali kutenda mema siku ya Sabato au kutenda mabaya? Akawauliza tena, hivi ni nani ambaye ng'ombe wake au punda wake atakuwa ameanguka shimoni siku ya Sabato, amwache humo anateseka, asimtoe? Alipomaliza maneno hayo, akamgeukia yule mtu akasema, nyosha mkono wako. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, Yesu angemwambia nyosha mkono wake, nyosha mkono wako, alafu yule mtu akabaki mkono amefanya hivi. Unajua sio neno la Yesu anasema nyosha mkono wako, ambalo kwamba hilo neno linakuja linakamata mkono linaunyosha. Unanielewa? Yesu anasema nyosha mkono wako. Ina maana kuna connection kwa yule aliyesikia, akiamua kunyosha, kuna nguvu za kimungu. Akiamua sasa kunyosha mkono, alipoamua kunyosha ndipo uweza wa kimbingu ukafanya ule mkono ukapona, akawa mzima. Lakini angeamua kwenye mawazo yake kukaa amefanya hivi, maisha yake ule mkono usingepona. Lakini Bwana ameshafanya. Hebu jaribu kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetamka alipomwambia Petro, tupa nyavu zako. Nilikuwa naandika mambo mengi kwenye diary yangu. Kafika mahali nikajiuliza maswali mengi. Nikajua, nikasema asante Yesu kwa sababu kuna vitu vingi havifanyiki kwa watoto ambao tuko tayari kwenye familia ya Mungu, kwa sababu tunapokuja mbele za Mungu tunakuja na hekima yetu, tunakuja na vitu vimeshajaa kwenye fikra zetu. Kwa hiyo kama mara zote, I just wrote down so many things. Niandika vitu vingi chini nilipokuwa natafakari maneno haya ambayo na share na nyinyi. Yaani hayo ni yalikuwa yanahusu maisha yangu. Najitafakari. Mungu akasema, nilikuwa nasikia ndani yangu, give up of yourself. Yaani weka hekima yako pembeni, niweke hekima yangu pembeni, ili Mungu anijaze hekima yake, alafu nitendee hekima ya Mungu Kazi. Maana neno la Mungu ni hekima yake. Ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu. Amen. Sasa hebu tuangalie hapa kwenye hii Luka, sababu tutaendelea, Mungu atatusaidia. Yule mtu, Luka ya 7 ile, yule mtu akaanza kujieleza mbele za Yesu. Luka 7 mstari wa 8 anasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nimekwambia huyu alikuwa ni askari wa kikosi, ni Mrumi. Akamwambia mimi, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanya. Sasa tunapofika mahali penye ufahamu wa namna hii juu ya huyu Kristo Yesu, tukamwelewa anayezungumza na wewe katika hali ya ndani, hali ya sirini, nikaanza kumwelewa binafsi, hivi huyu anayeniambia. Sasa kuna tafsiri nyingi, kuna mambo mengi. Ukitaka kumwelewa Yesu katika hili, wema wa Yesu, nilikuwa na tafakari hii sura hii. Yesu ana huruma nyingi za ajabu. Anatupenda mno. Yaani anatupenda mpaka aliamua kufa kwa ajili yetu. Yaani hakuna mwenye kukupenda, hakuna mwenye kutupenda kama Yesu. Hapa sisi ni watoto wanaopendwa kupita kiasi na huyu Mungu. Kuna maisha ambayo anataka ile sala ya Baba yetu, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa huyu mtu akasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, uenda, na huyu njoo, uja, na mtumwa wangu fanya hivi, ufanye. Angalia mstari wa 9. Yesu aliposikia hayo alistaajabia. Sasa kwa nini alistaajabia? Alistaajabia. Yaani mtu mwenye ufahamu huyu Yesu, wanafunzi walikuwa wanatembea naye. Wakati mwingine Yesu analala, wako kwenye boti, tufani inainuka, dhoruba zinainuka, wimbi anainuka, wanamwamsha Yesu, Bwana Yesu amka. Yaani unaja na sisi uone yani ya maisha yetu si kitu kwako, tunaangamia hivi. Yaani wewe hujali tu. Yesu anaamka, anaukemea upepo, upepo unatulia, dhoruba zinakoma. Halafu anawageukia, Yaani akawaambia, kwa nini mmeogopa? Hamna imani bado? Hamna imani bado? Yaani alikuwa anawauliza, je, hamjaweza kunitegemea kwamba mahali nilipo hakuna kibaya chochote kinaweza kikatokea? Hicho ndicho Yesu alikuwa anamaanisha. Hamjaweza kunitegemea kwa kiwango kwamba mahali popote nilipo hakuna baya linaweza likatokea. Why can you not rely on me? Kwa hiyo kwa nini hamjanitegemea kwa mioyo yenu yote? Halafu wanashtuka, halafu wanasemaje? What kind of man is this? Even the winds and storms obeys him. Huyu ni mwanamume, ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Unaona? Yaani bado wanamweka huyu ni mtu. Jamani, Yesu sio mtu. What kind of man is this? Yesu sio mtu. Yesu ni Mungu. Anapotuambia jambo lolote, kuna kitu ambacho Mungu nyuma yake. Huyu mtu alipozungumza akasema, ninajua. Yaani alikuwa anasema, ninajua wewe ni nani. Unajua, nilipokuwa natafakari maneno haya, haileti maana sana kwetu sana. Huyu mtu amesema maneno hayo, Yesu hajafa na kufufuka. Ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Yesu amekuja kwa wanafunzi, anasema tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sisi tunayasikia maneno. Yesu ana mamlaka yote mbinguni na duniani. But we can't. Macho yetu yanatakiwa yafunuliwe. Mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Si mamlaka. Mamlaka yake tunaionaje? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio mamlaka ya kutuangamiza, ni mamlaka ya kutufaidisha. Bwana asifiwe. Anasema hapa, huyu mtu anasema, mstari wa 9, Yesu akasema, Yesu aliposikia hayo alimstaajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Mstari wa 10 anasema, na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Piga makofi basi mazuri. Huyu katuma akasema, mwambie Bwana Yesu. Sasa hapa Yesu hakusema kitendo cha kujua. Akasema mwambie tu asijisumbue. Asijisumbue. Unajua Mungu tunapokuja hivi kama tunavyokuja, ile semina tuliyokuwepo na nini, lakini niwaambia Mungu anakupa neno. Amen. Unakuja na shida yoyote inayohusu jambo lolote. Mara nyingi sasa kwenye naomba Mungu, yani katika mambo yangu yote, mambo yako yote, mambo yetu yote, hebu mwambie Mungu, yani kwa sababu mambo tunayokuja nayo ndiyo yanatuzuia kutomuona Mungu.
Mambo yaliyojaa kwenye fikra. Mungu, kila mmoja Mungu anamtaka, lakini amejaza mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani tukiweza kuvuka hapo tutaona Yohana 14 ikitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 14 ikitimia. Yohana 14 ikitimia. Hebu fungua Yohana 14 alafu tutaenda kumwambia Mungu neno. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 14. Yohana 14 ule mstari wa 18. Okay, nianze 19. Hivi nimesema Yohana 14 mstari wa ngapi? 18. Okay. Hata nianze 18. Biblia inasema Yesu akasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yesu ametuhakikishia katika wana wa Mungu, kila mtoto wa Mungu hakuna yatima. Jina la Bwana libarikiwe. Hayupo. Shaokolewa, unaingiza kwenye nyumba familia ya Mungu Baba, na wewe unakuwa ni mwanafamilia. Anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena. Jamani, ulimwengu haumuoni Yesu. Bibi so, ulimwengu haumuoni Yesu. Angalia neno hili vizuri. Tuko pamoja? Anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena, bali ninyi mnaniona. Sasa utawezaje kumuona Yesu Biblia hii? Ulimwengu haumuoni, ulimwengu umejaa shida. Na mwinjilisti leo kanipigia simu, Bwana asifiwe sana, kanipa pole kama 5 hivi, hatujaongea. Mchungaji, poleni kwa kazi ya Mungu, pole kwa majukumu, pole kwa kazi nyingi, pole kwa mkutano, pole. Sema pole za nini ndugu yangu? Sasa mimi mtumishi wa Mungu, nipe hongera. Kazi ya Mungu sio msiba. Amenipa pole kama 5, yaani zinafuatana. Pole kwa kazi ya Mungu, pole kwa majukumu, pole kwa sasa pole za nini tena hizi? Kaambia, hii kazi mimi bwana niambie hongera. Hongera kwa kumaliza semina, hongera kwa mkutano, hongera kwa majukumu, hongera kwa kazi. Yaani, akasema, mtumishi umeniamsha sana leo. Umeniambia kitu cha ajabu. Na sio cha ajabu, hayo ndio maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Utaniambiaje pole kwa kazi ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Ulimwengu haumuoni Yesu. Kweli ulimwengu uko kwenye pole, na ndio maana tunabidi tuhurumie. Lakini sisi, Yesu anasema ninyi mtabaki kuniona. Ulimwengu haumuoni tena. Sasa Yesu alikuwepo, alikuwa anafanya mema. Sisi tunamuona leo.
Utawezaje kumwona Yesu? Swali. Mimi na wewe tunawezaje kumwona Yesu kila siku? Victoria. Tunawezaje kumwona Yesu kila siku? Tunawezaje kumwona Yesu kila siku? Eh? How can we see? Ulimwengu haumuoni tena. Biblia hii. Wewe unamuona Yesu. Jirani huyu huyu, wewe unamuona Yesu. Yule tenda miujiza. Jamani, Yesu ni mwongo ni mkweli? Sasa ulimwengu hautaniona tena, lakini nini? Mtaniona. Tunawezaje tukamuona Yesu kila siku? Eh? How can we see Christ Jesus every day, each day? Hello? Kila siku ni muujiza. Tunawezaje tukamuona Yesu kila siku? Dada yangu, jina nani? Unaitwa nani? Wewe. Eh?
Lightness.
Lightness. Tuna lightness. Tena nuru ya kweli. Amen. Lightness. Tunawezaje tukamuona Yesu kila siku? Unawezaje tukamuona Yesu kila siku? Tukijua mambo haya, leo ni darasa. Amen.
Amen.
Ni darasa. Think. Tafakari. Ninawezaje maisha yangu nikamwona? Ulimwengu haumuoni, mimi nikamuona. Haya ni kama maisha ambayo yalikuwa Gosheni na sehemu ya Misri ya Farao. Huku kuna giza, huku kuna nuru. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Neema. Unawezaje ukamwona Yesu kila siku? Eh?
Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Grace. Unawezaje ukamwona Yesu kila siku?
Kuliamini neno lake la Kristo.
Eh?
Ni kuliamini neno la Kristo.
Nuru. Unawezaje ukamwona Yesu kila siku? Eh? How can we see Christ every day? Kila siku. Kanisa la Mungu. Nani mwenye jibu? Yesu akasema ulimwengu hautaniona tena, ila ninyi mtakuwa mnaniona. Eh? Angalia neno hapa. Kwa pamoja. Mstari wa 19 anasema bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, na nyinyi nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sasa sikiliza, simple, nilete jibu. Ukitaka kumuona Yesu, nimeshasema huko nyuma, ukitaka kumuona Yesu, tii, obey what Jesus tells you. Ukitaka kumuona Yesu, tii kile Yesu anachokuambia. Una mazingira, unaweza, tuna mazingira ya aina yoyote, Yesu atatuletea neno. Tukilitii lile neno tutakuwa kama Petro. Samaki hawapo, usiku kucha tumehangaika, lakini kwa kulitii neno, kwa kuzitupa nyavu, tutamwona Yesu. Lakini tuking'ang'ania kwamba mimi Bwana nimesha usiku kucha sikupata kitu, hata Yesu alichoniambia nafikiri aelewe, tukaendelea bila kutii anachotuambia, hatutamuona Yesu. Lakini kwako, soma mstari wa 20 na mstari wa 21, Yohana 14:21. Anasema yeye aliye na amri zangu. Amri sio amri kama tunazofikiria, ni fundisho, teachings. Aliye na mafundisho yangu. Mungu kila siku ataongea na sisi. Sasa yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Sasa kushika nini? Tuobey, kutendea kazi. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Every day Yesu atajidhihirisha. Yaani ukiwa unafanya kila ambacho Yesu anakuambia, hata kwenye mazingira yasiyoeleweka, Yesu akakupa jibu, anakupa mbegu. Mungu amesema kwenye Isaya 55, neno langu halitanirudia bure, bali litafanikiwa kwa kila ninacholituma. Neno la Mungu likidondoka kwenye udongo mzuri. Sasa Yesu alituambia neno la Mungu linapokuja, lingine shetani analiiba, mtu asiliamini, asije akatoka kwenye tabu yake, matatizo yake, magumu yake. Lingine neno linapokuja, Biblia Yesu akatuambia mtu anaweza akalisikia neno akalielewa akachangamka kwa muda, lakini hilo neno halina mizizi, linakaa kwa muda alafu linanyauka. Lingine neno linakuja, hilo ndo sasa mtu analisikia, lakini lile neno limesongwa na miiba na mambo mengi. Lile neno Yesu akasema haliwezi likazaa kwa sababu limesongwa songwa. Lakini kuna neno linadondoka, kuna mtu ambaye amelipokea. Hiyo alipolipokea akaenda kulifanyia kazi, hilo neno likapata mizizi, likaanza kuchomeka mizizi, likastawi. Biblia inasema kila neno la Mungu, mwingine litamzalia 30%, mwingine litamzalia 60%, mwingine. Nilipokuwa nasoma maneno hayo asema just think the measure how you akasema you have to make, yani akasema pimeni kile kipimo mnachosikia nacho. Akasema there is a measurement, kuna kipimo cha mtu anavyosikia, na ule usikivu wa neno ndio unaoleta hawa watu wako kanisani, mwingine anazaa 30. Sio kwamba Mungu alitaka huyu azae 30, mwingine anazaa 60. Walisikia neno lile lile, lakini measure, yani kiwango cha usikivu kilikuwa ni cha tofauti. Huyu aliyezaa 30 kuna namna alisikia, lakini hakukielewa kile kitu kwa uelewa wa kina. Mwingine akaelewa juu, ni usikivu, akaweza akafanyia lile kazi neno likamletea matokeo ya 60%. Mwingine akalisikia katika kiwango cha hali ya juu mno, kikamletea 100% kwa 100 matokeo. Sasa jioni ya leo tuko kwenye darasa. Mungu nimekwambia kumuona Yesu, Mungu ana upendeleo. Amen. Na nataka nikuhakikishie hili, naliendelea kuliona na kulithibitisha. Ukiona Biblia ilituambia haya mambo, nilikuwa nasoma Marko, Luka sura ya 11, akasema, Yesu akawa anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye upewa, kila atafutaye uona, kila abishaye ufunguliwa. Yesu akasema wakati mwingine tunakuwa na shida. Kwenye ile Luka sura ya 11, unamwendea rafiki, unamgongea, ni rafiki. Alo rafiki yangu, nifungulie bwana, nisaidie mikate miwili, nimejiliwa na wageni saa hizi. Yesu alituambia. Yule rafiki anakwambia ni rafiki. Sasa bwana, usinisumbue, nimeshalala na watoto wameshalala, hakuna mtu akukupa msaada. Lakini Yesu akatuambia yule mtu kwa kadri alivyoendelea kugonga na kubisha, akasema yule mtu anaamka kumpa mkate, si kwa sababu ni rafiki yake, ila kwa sababu ili ajiepushe na usumbufu. Asema na hivyo tunajifunza mambo mengi. Kuna mtu mmoja nilikuwa tuko sehemu, akasema lakini huyu Yesu alikuwa na maana ipi? Nafikiriaga tukatafakari hilo neno. Sasa huyu mwanamke amemjia Yesu, alikuwa Mkananayo. Sema mwanangu anaumwa kifafa, anaunguka kwenye nini, nisaidie. Yesu akasema hii sio vizuri kuchukua chakula cha mkate wa watoto kuwapa mbwa. Alafu wanafunzi wakaanza kumwambia Yesu, Bwana sisi umuondoe huyu bwana saizi, fukuza mbali wewe, sisi tumechoka tangu sasa. Sasa wanafunzi wanasema fukuza mbali. Mama yule anasikia. Yesu anambwagia jibu. Si kama wananielewa. Wanafunzi wanasema fukuza bwana huyu msumbufu, anasumbua yani tangu asubuhi tuko kwenye kazi na nini. Wanafunzi. Yesu anamwambia mama, sio vizuri mkate wa watoto kuwapa mbwa. Jamani, hapo kulikuwa na ustahimilivu. Wanafunzi, kundi la wanafunzi linasukuma. Yesu anamaliza na kibwagizo au chorus. Hiyo inaitwa chorus. Chorus. Yaani chorus. Yesu anamalizia na chorus yake. Sasa ina maana huyu mama inaonekana alikuwa amejipanga. Hebu sema alikuwa amejipanga. Maana kama mtu hujajipanga na una mgonjwa, yani unajua mtu anayepokuwa na mgonjwa Ushaikuwa na mgonjwa yuko tabani yani kama mwaka Mwaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, yani una mgonjwa ambaye yani, alafu mtu anakuambia yani automatically Mungu ndiye anayekuwezesha kutia nguvu. Amen. Sasa huyu mtu, sasa Mungu mwenyewe anakuja na kumaliza. Anasema huyo mbwa siache tu, yani kama huyo mbwa siache afe tu. Maana huyo mtoto ameitwa mbwa. Sio kama mnaelewa? Sasa hiyo ni wewe ungelichukuaje? Yaani mwanangu kuitwa, yani mtu ambaye inamsumbukia kuponya maisha yake, yani kweli Mungu anamuita mbwa? Maana kama ni mbwa ina maana na mimi niliyemzaa ni mbwa. Sasa hapo tafsiri inainuka. Unaanza tafsiri yako. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna mambo mengi kwenye neno la Mungu. Huyu mama aliweza kuvuka. Nilikuwa nasoma maandiko ambayo nikaa naangalia. Mara nyingi Mungu anapotuleta sehemu ya kucross over, ya kukaribia kupenya Kwenye utukufu mmoja kuingia utukufu mwingine. Yaani moyo, unajua moyo yani ambao umetengenezwa na Mungu. Kuna mioyo inatengenezwa na wanadamu, kuna mioyo inatengenezwa na Mungu. Amina. Mfano moyo wa Yusufu, mioyo ya Ibrahimu, mioyo ya Shedraki, mioyo ya kina Danieli, mioyo ya akina Paulo, mioyo ilitengenezwa na Mungu mwenyewe. Mioyo, yani mioyo. Sasa Mungu alipomwambia hivyo yule mama tayari, lakini ndani ya moyo wake alikuwa na kitu kingine. Kitu kingine. Akasema, ndio Bwana, hata mbwa wanakulaga makombo ya watoto yanayoanguka kutoka mezani kwao. Naona hili jibu ni jibu la kukasirika. Yaani halina kukasirika ndani. Nimelipokea, ndiyo. Umesema kweli, ulichoniambia ni sawa, lakini kwa makombo, yani sasa mimi ni mbwa sawa, mimi mbwa sina kulaga makombo, nipe makombo basi ambayo watoto wamebakiza. Yesu akasema, this is hii mama, unaona kilichokuwa kinatafutwa? Kilichokuwa kinatafutwa nini? Anayezungumza naye anamuelewa, anayetaka msaada kwake anamuelewa. Ina maana huyu mama alikuwa na uelewa kwamba nje ya huyu hakuna msaada mwingine popote. Nitang'ang'ania naye, msaada utakuja tu. Alikuwa na uhakika. Yaani kilichokuwa kinamsukuma ni uhakika. Huyu msaada anao, vyovyote atakavyoniambia, lakini msaada anao. Kwa hiyo aliamua msaada wake nitaupata tu. Amen. Majibu haya yaliyotoka, hii mambo ya kunivunja sitayaangalia, lakini kwanza ninajua ni mwema, pili ana msaada, pili tatu ana upendo, nne ana mamlaka. Lolote linawezekana likafanyika akiamua. Kwa hiyo alimtumainia kwa moyo wake wote. Yesu alipoangalia akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama ulivyoamini. Saa ile ile mwanae akafanya nini? Akapona. Mpe Yesu makofi basi. Mungu ni Mungu ambaye anataka tumjue. Akisema neno tu, anapotupa neno, kama tukilishika na kwenda kulianza kulifanyia kazi kwenye maisha yetu, tutamuona. Sema mkilifanya, mimi na Baba tutajidhihirisha kwake. Tutajidhihirisha. Hii ndo ahadi yake. Anayelisikia neno langu na kulifanya, tutafanya makao na kujidhihirisha kwake siku hadi siku. Ni udhihiriko wa kimungu. Tutamuona. Wengine Biblia inasema, Yesu akasema hawataniona tena, lakini ninyi. Ni udhihirisho. Ameahidi kujidhihirisha mpaka anasema nitakuwa pamoja nanyi. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, nitakuwa pamoja nanyi hadi utimilifu wa dahari, mpaka mwisho. Ataendelea kujidhihirisha. Ulimwengu haumuoni tena, sisi tutamuona. Kila siku tutamuona. Ulimwengu haumuoni, lakini maisha yangu, maisha yako, unaanza kuamua kumuona Yesu kila siku, kila siku. Kwa kufanyaje? Njia ya kumuona Yesu Ni kwa kulitii. Sio kutii maana yake nini? Kulifanya neno analotuagiza.